Karibu Tuzo Online.
Sasa Lucky Dube huyu aka Dube na yeye amekuja na mwenendo ule ule kama wa Fei Toto. Lucky Dube naye hivyo hivyo Dube anasema yeye hana shida na Azamu, yeye ana shida na Bakhresa. Akiondoka Bakhresa jamani, mimi naongoza jamani.
Unasema
Jamani, kwani kwenye mwenendo wa Fei Toto kama wa Dube tu, hata Dube mwenyewe juzi kaandika.
Dube hana.
Dube mwenyewe naye kaandika. Anakuambia mimi sina shida na Azamu, mimi na shida na Bakhresa. Akiondoka Bakhresa mimi nabaki Azamu. Yaani unaambia mwana kulitafuta mwana kulipata au malipo hapa hapa duniani.
Lakini kabla hatujafika kwa mwana mfalme Lucky Dube, Prince Dube, tunaanzia kwa yale ambayo yalitokea kwenu pia. Faisal Salum Fei Toto anakiwasha sana, anaongoza msimamo wa wafungaji pale. Tuanzie kwa Fei kiwango chake ili twende kwa mwana wa mfalme. Sababu kilichofanywa na Fei ndo kinafanywa na mwana wa mfalme.
Fei Toto naweza nikasema kapitiwa na upepo. Alafu Fei Toto huyu mpaka sasa hivi jana amefunga ile goli la chupili chupili, ana goli 12, Black Footers Aziz Ki ana goli 10. Kwa anamzidi magoli haya, lakini tunaangalia nani ana michezo mingi. Nikiangalia Azamu michezo aliocheza, akienda kucheza michezo mitatu mfululizo huko mbele mbele huko, baba kamaliza ligi. Na kati mtoto wa nani wale Azamu aka funga madishi. Naweza nikasema kwa kucheza kwao michezo ile sisi haitutishi. Na mpaka jana tumeona anaongoza ligi kwa goli moja. Naweza nikasema ananing'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Wanasema harakati za pimbi huishia uvunguni. Fei Toto huyu angalia kabisa kwamba kuna mtu anaitwa Black Footers Aziz Ki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Fei Toto yule ana goli 12, Aziz Ki ana goli 10. Lakini tunaangalia nani mwenye michezo
Na mlikuwaga mnamfananisha naye, oh alikuwa anamzuia Aziz Ki, alikuwa anamzuia.
na.
Haya, yupo huko kampita magoli.
Sasa tunakwenda mpaka mwisho wa msimu, tutaona nani atakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Tenefu, yani madhahabu matupu. Nimesema Fei Toto yule, naweza nikasema zile ni mbio za nani wanasema mbio za simbilisi kuishia sakafuni. Nimesema Fei Toto hawezi kubeba kiatu cha ndoo kwa cha Golden Tenefu. Mpaka sasa hivi anapishana magoli mawili. Mpaka sasa hivi Azamu anaongoza tena, naweza nikasema anakwenda kumaliza msimu. Kipindi hicho mimi nikiangalia nina vipolo kama vyote. Sasa kama hutaki kuamini, nimesema unavyoniona mimi kwangu vipolo natembea na ndimu pilipili, tena natembea mpaka na lile jiko la mchina lile na vipasha vile vipolo mpaka njiani.
Vipolo wa vinachacha mzee wa utopolo.
Nimekwambia katika mechi zangu tatu nne ambazo ziko mbele yangu, tarehe 8 kesho na mchezo dhidi ya Namungo, tarehe 11 na mchezo dhidi ya Ihefu, mechi ya kisasi toto tukutu lile toto tundu, tarehe 14 na mechi dhidi ya Geita Gold, tarehe 17 sasa Fei Toto huyu ambaye tunaona anapiga vibonde kule, tunakwenda kuonyeshana umwamba pale pale Chamanzi. Kwenye mechi ambayo tulicheza hapa, nakumbuka nilimwamba 2-1. Sasa tunakwenda kwenye mechi ya tarehe 17, Fei Toto huyu akinifunga baada ya ule mpira kuisha pale, naomba Fei Toto enda nikabe getini ninapotoka mimi. No.
Aki?
Nimekwambia mechi ya tarehe 17, Fei Toto huyu ambaye anapiga vibonde, anaonea vibonde mpaka sasa hivi. Kwenye mechi ya tarehe 17 akitikisa zile nyavu za Dig DL aka Protector, katikisa hata goli la offside. Yaani leo limekubaliwa, leo limekataliwa. Nimekwambia mpira ule kuisha pale, naomba nidai nampa 300,000 pale pale. Nimekwambia tarehe, nimesema haijalishi kama wamebeba wamechukua pointi 3 muhimu.
Haijalishi matokeo wameshinda au wamefungwa. Wewe bwana uliniambia Gwede anafunga Morogoro na hakufunga.
Sasa baada ya kutoka, lakini tunaangalia sasa kwenye mechi ile ya Morogoro, si unaona alivyoenda mjini Gwede Gwede, zilikuwa zinapiga miamba zinarudi uwanjani, lakini aliondoka na assist kama Mwamba Lusaka toke wapi?
Kama mwamba wa Lusaka vile.
Na unamlinganisha wewe mtu ambaye jana tunaona alikuwa anazunguka tu na kaptua ndani. Nimekwambia Mwamba yule nani Chama yule naweza nikasema kwenye mechi aliyocheza dhidi ya wale makirikiri, ashukuru tu kinyemba. Sasa kama kweli yeye anajua sasa anajua sana sijui kuchukua maasisti, kufunga magoli. Mbona jana tujamuona Morogoro kule? Tulikuwa tunamuona anazunguka tu na bukta ndani. Na ndio maana mpaka mpira unakwenda kuisha nikawa najiuliza hivi Chama kwenye mechi hii alikuwepo? Mpaka namuuliza yule ame nauliza hivi Chama huyu alikuwepo? Kwa hiyo jana watoto wa Mudi walienea waseme nani kakosekana kwenye mechi ya jana.
Sawa, turudi kwa Fei. Fei na Aziz Ki. Watu wanasema Fei hazungumzi sana sababu yupo Azam, lakini amekuwa kwenye kiwango bora sana.
Atazungumzaje na kati yeye mwenyewe anajua kabisa, wanasema harakati za pimbi huishia uvunguni. Yeye mwenyewe Fei Toto mwenyewe anajua kabisa moto ule ambao tumeuwasha sisi kwenye vigoli vyake 12, kesho anakwenda kumkuta Aziz Ki. Kwenye mechi ya kesho dhidi ya wale walimakorosho wale nani? Wale Namungo wale, watoto Majaliwa wale. Kesho Aziz Ki anaenda kutupia chuma mbili. Alafu tukirudi sasa analingana wote magoli 12 12. Tunarudi hapa tunakutana na kitoto tukutu kile kina nani kile KF kile. Tunakuja tunakigaragaza.
Sasa hivi ipo kwenye moto Hatari.
Nimekwambia hivi, hana moto utoke wapi bwana wewe mtu mwenyewe mpaka kashakimbia Mbeya sasa hivi yuko Mwanza huko. Yuko nani yupo Singida huko. Sasa iwezekani utoke chumbani kwako uende ukakae sebuleni. Alafu sebuleni yeye sio yako. Angalia ametoka Mbeya ameenda sasa hivi yupo Singida huko. Kwa toto lile nimekwambia kwenye mechi ya tarehe 10 na ngapi? Tarehe 11. Mimi na EF 11, yani namaanisha Jumatatu hiyo. Nimekwambia EF yule naweza nikasema anatufungaga tukiwa labda anatukabia nyuma. Unajua hata mwizo katika ukabaji waga anakuvizana kukabia mgongoni, lakini kama tumetazamana hivi EF anifunge miaka buku. Sasa kama angalia ananipigaga kule na kijaga na muamba. Sasa mechi ya tarehe 11 tutakwenda kuonyeshana kati ya mimi na EF nani mkubwa. Hatuwezi kuishi kama kambale wote ndevu. Alafu tukija kwenye mechi ya tarehe 10 na ngapi? Tarehe 10 na yani kule Aziz Ki kesho sana tupia kule Jumapili. Wanalingana Fei Toto. Mechi ya tarehe 11 Aziz Ki anatupia tena, anatupia tena, anamwacha Fei Toto. Mechi ambayo ya Azam tunakwenda kule Aziz anamuongoza magoli kama matatu au manne. Sasa kwenye mechi ya Azam dhidi ya Fei Toto tutaona sasa Aziz Ki dhidi ya Toto Tundu Fei Toto. Eh bwana, tunakwenda kumwamba Azam Kola eke mfunga madishi mapema tukakaa. Hii Yanga kaka.
Watu hawaelewi. Sasa wapi kwenye shida? Huku mwana wa mfalme kaandika barua na anazungumzwa kuja kwenu. Kwenu Fei aliandika barua. Wananchi mmeanza kuchokonoa vipi?
Bado hajasema, lazima aseme. Yaani bado.
Bado?
Yaani wa bado hapo bado. Yaani bado hajasema. Hapo lazima aseme. Yaani bado. Alafu ukiangalia kipindi kile tunakwenda kukutana na Azamu, baba lilichokonolewa bonge la nani la sokomoko. Fei Toto aka yaani tunakwenda Yani
Sasa nimeanza kupata picha. Mechi inayofuata ni Yanga na Azam. Alafu linaibuka la Dube.
Unajua ile story kwamba malipo hapa hapa mbinguni unaenda kupiga story tu. Unajua hiyo story? Unajua hiyo hadithi kwamba malipo hapa hapa duniani, mbinguni tunaenda kupiga story tu. Kwenye mechi ambayo tulikutana dhidi ya sisi na wale nani wale wafunga madishi Azamu, Fei Toto huyu huyu aliandika barua. Kumbuka mechi inachezwa kesho ujue. Akalichokonoa Yanga inamlisha sukari, Yanga inamtesa, Yanga sijui nini. Tukamwambia huyu Fei Toto huyu katumwa na watoto wa Modi. Sasa subirieni, ngoja tumwambe huyu mfunga madishi, alafu tumuite Fei Toto. Baada ya kumwamba Fei Toto, ile biashara ikafa. Alafu madai ya Fei Toto hakuishia kwenye sukari. Alisema yeye hana shida na Yanga. Ana shida na injinia. Akiondoka injinia, Fei Toto anarudi. Watu wakamwambia mtoto mpuzi, anaondoke rais mwenye mpira wake mpaka sasa hivi rais wa vilabu vyote duniani, toka hapa. Fei Toto ndo akatulia kule baada ya kumwamba mfunga madishi. Kwa tuambie Azamu kuelekea mechi ya tarehe 17 mpaka sasa ashaanza kulia. Lucky Dube sasa wale Azamu wale kwenye mechi ya tuliokwenda na Fei Toto. Fei Toto alisema kama watu walikuwa na dadisi wale wengine waandishi wa mchongo wale. Walisema kwani Yanga mnamng'ang'ania Fei Toto na nini? Kama vipi mpeni chake asepa aende kwenye klabu anaoipenda. Unaona baba, tukamwambia huyu alikubali yeye mwenyewe kutia mkataba wa miaka mirefu.
Sasa ndo mnyanyase kama kakubali.
Hivi ulishikiwa bunduki wakati unatia saini? Ulijiona wewe ni kinda na kwenye timu uliotokea wale nani wale wa Zanzibar KMKM.
Vizia hajakomaa kiakili.
Nimekwambia alikuwa hivi, ngoja kwanza.
Hajakomaa kiakili.
Hivi mpaka unakwenda kukamata peni ile unamwaga wino, wewe una akili? Na serikali inasema mtoto ambaye yupo chini ya serikali kwa miaka 16 mpaka 17, huyo uko chini ya serikali. Ukishavuka hapo wewe ni mtu mzima. Kwa Fei Toto siku ile hakushurutishwa, aliona yeye mdogo kwenye soka la Tanzania, ndio maana akakubali mkataba mwaka mirefu. Sasa alivyoona kaja kapaishwa na kina Aziz Ki, ndio yule pale akaanza kuleta jeuri. Kwa tuambie Azamu, hatujamaliza.
Hamja?
Hatujamaliza. Sasa Fei Toto saliondoka huko bila malipo. Sasa tuambie wale ambao mpaka sasa hivi ile ya Dube inaendelea. Aliyemaliza na warahisishia.
Wanataka milioni 7.
Ngoja. Sasa siku ile Azamu walichojichanganya usiku ule ilivyovuma siku ya pili yake, so akasema kwamba kama unataka kuondoka turudishie vitu vyetu.
Milioni 700.
Moja, tuletee milioni ngapi hizo zetu? Milioni ngapi? Sijui 17, 700.
700.
Mbili, turudishie gari yetu. Tatu, turudishie nyumba. Unaambia alivyotamka Dube akuchelea, karudishia nyumba, hela, gari, yani vyote kavirudisha. Bwana mpaka sasa hivi yuko huru.
Kosa hivi anaishi wapi? Anaishi wapi?
Baba, Tanzania hii. Kwa hiyo kama ni Tanzania waulizeni Azamu. Sasa tuambie Azamu swala jepesi, nikiwa kama rais wote Tanzania mimi narahisishia. Alomaliza maswala ya Fei Toto aenda akamalize maswala ya Dube. Sisi tunaelewana sije? Aliyemaliza maswala ya Fei Toto kipindi kile, mwambieni aenda akamalize na maswala ya Dube huko Azamu. Hatujamaliza. Hii ndio Yanga kaka.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Bwana.